Ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, swali la Mheshimiwa Mbaruk Salum Ali.
Mheshimiwa anauliza, Tanzania pamoja na kuwa na mifugo mingi bado kuna uhaba mkubwa wa maziwa. Je, Tanzania ina ng'ombe na mbuzi wangapi wa maziwa? Swali hili la Mbaruk Salum Ali linajibiwa na serikali. Naam, Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Daktari Charles Tizeba ndiye anayejibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mbaruk Salum Ali mbunge wa Wete kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nakubaliana kabisa na Mheshimiwa mbunge kuwa Tanzania ina idadi kubwa ya mifugo, lakini bado kuna upungufu wa maziwa ambapo takwimu za makadirio za mwaka 2016 zinaonyesha kuwa kuna jumla ya ng'ombe milioni 28.4, mbuzi milioni 16.7, kondoo milioni 5, nguruwe milioni 1.9, kuku wa asili milioni 37.4 na kuku wa kisasa milioni 34.5. Aidha, katika kipindi hicho jumla ya lita bilioni 2.09 za maziwa zilizalishwa na unywaji wa maziwa kwa mtu kwa mwaka ulifikia lita 47 ukilinganisha na lita 200 zinazopendekezwa na Shirika la Chakula Duniani FAO. Mheshimiwa Spika, kati ya ng'ombe milioni 28.4, ng'ombe rasmi wa maziwa ni 782,995 tu, sawa na asilimia 3 ya ng'ombe wote. Aidha, kati ya mbuzi milioni 16.7 ni mbuzi rasmi takriban 50,000 ndio wa maziwa ambao ni asilimia 0.3 ya mbuzi wote. Mheshimiwa Spika, zipo jitihada mbalimbali ambazo zimechukuliwa na serikali ili kukabiliana na upungufu wa maziwa hapa nchini. Jitihada hizo ni pamoja na kuimarisha mashamba ya kuzalisha mifugo ya serikali, Livestock Multiplication Units, ili kuongeza idadi ya ng'ombe wenye uwezo wa kuzalisha maziwa kwa wingi. Aidha, serikali imeanzisha vituo vya uhimilishaji katika kanda sita hapa nchini ambazo ni kanda ya Ziwa Mwanza, kanda ya Magharibi Katavi, kanda ya Kati Dodoma, kanda ya Mashariki Kibaha, kanda ya Kusini Lindi na kanda ya Nyanda za Juu Kusini Mbeya, kwa lengo la kutoa huduma za uhimilishaji wa ng'ombe wa maziwa walioko kwenye maeneo haya pamoja na ng'ombe wa asili ili kuzalisha idadi kubwa ya ng'ombe wa maziwa. Jitihada hizi zitawezesha idadi ya ng'ombe wa maziwa kufikia milioni 2.9 ifikapo mwaka 2021-2022, ambao pamoja na ng'ombe wa asili wataweza kuzalisha lita bilioni 3.8 za maziwa. Mheshimiwa Spika, pia serikali inaendelea kuhamasisha sekta binafsi na wadau wengine wa maendeleo kuwekeza katika uzalishaji wa mitamba ya maziwa na mashamba ya ng'ombe wa maziwa kwa lengo la kuongeza uzalishaji wa maziwa hapa nchini.
Nikuona Mheshimiwa Yusuf, swali la nyongeza.
Na nashukuru Mheshimiwa Spika kwa majibu ambayo waziri kajibu hata asiyoulizwa, maana kaulizwa ng'ombe wa maziwa tu, kuku hatoi maziwa. Na maswali mawili madogo ya nyongeza. Kwanza, kuna viwanda vingi vinavyozalisha maziwa hapa nchini, na kwa idadi ya maziwa ya paketi tulionayo ndani ya nchi hii yanazidi mara 5 au 6 ya lita hizi alizozitaja. Je, Mheshimiwa Waziri anataka kutuaminisha kwamba maziwa haya ya paketi yanayozalishwa nchini kwamba ni zile tetesi kwamba ni unga unaotoka India unakuja kuzalisha maziwa hapa? Swali la pili, amesema wanategemea kuzalisha lita bilioni 3.8 ifikapo mwaka 21-22, ni kati ya miaka 6 kutoka leo. Mheshimiwa Waziri, kuna miujiza gani ambayo mtaifanya kama wizara muweze kuzalisha lita bilioni 1.7 katika kipindi hichi cha miaka 6?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Dr. Tizeba, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Salum Ali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba Yako maziwa yanayozalishwa hapa nchini yanayotokana na unga wa maziwa, na pia ni ukweli kwamba sio maziwa yote yaliyo kwenye paketi ni yanatokana na huo unga wa maziwa. Wako wazalishaji wanaotumia unga wa maziwa kuzalisha maziwa ya paketi, lakini pia wako wazalishaji wa maziwa ya paketi wanaotumia maziwa ya asili ya moja kwa moja. Viko viwanda vyetu wasindikaji wa maziwa huko Iringa na Tanga, hawa hawatumii unga katika kuzalisha maziwa ya paketi ambayo yanauzwa hapa nchini. Lakini viwanda kama vya Bakhresa, yeye anatumia unga katika kuzalisha baadhi ya maziwa anayotoa hapa nchini. Lakini swali lake la pili, Mheshimiwa Spika, tatumia muujiza gani kufikia hizo lita bilioni 3.8? Muujiza ni ule tuliosema katika jibu letu la msingi kwamba combination ya hizo measures ya uzalishaji wa mbari safi, kosafu za mifugo, uhimilishaji na uongezaji wa huduma katika mashamba yaliyopo na urasimishaji wa wavunaji wa maziwa katika vijiji vyetu huko utatufikisha kwenye hii lengo letu la lita bilioni 3.8.
Nilikuona Mheshimiwa Goodluck Mlinga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, katika ng'ombe milioni 28, ng'ombe 700,000 tu wanaozalisha maziwa, na hii inatokana na wafugaji kutokuwa na watetezi katika nchi hiyo, ikiwemo wafugaji wa Iragua. Je, wizara sasa iko tayari kuhakikisha wafugaji hawanyanyasi na watu wa maliasili?
Swali zuri sana hilo Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Dr. Tizeba, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Goodluck Mlinga mbunge kama ifuatavyo. Serikali itahakikisha kwamba wafugaji nchini hawanyanyaswi na mtendaji yoyote wa serikali, na inapotokea tukapata ushahidi kwamba mtendaji yoyote wa serikali amekiuka maadili ya kazi, basi serikali haitasita kuchukua hatua mara moja.
Asante sana waheshimiwa, kwa sababu ya muda naomba tuendelee na swali la Mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota wa kutoka Nanyamba kwa wizara hiyo hiyo ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Chikota.
Kumekuwa na ongezeko kubwa la gharama za kuzalisha korosho zinazosababishwa na pembejeo kuuzwa kwa bei ya juu. Je, serikali ina mpango gani wa kutoa mikopo midogo midogo kwa wakulima wa korosho ili waweze kumudu gharama hizo? Swali hili litajibiwa na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Dr. Tizeba.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota mbunge wa Nanyamba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa kipindi cha zaidi ya miaka 10 serikali imekuwa ikitoa ruzuku ya pembejeo za kilimo kwa wakulima, ikiwemo ruzuku ya kununua viuatilifu vya zao la korosho. Lengo la kutoa ruzuku hizi ni pamoja na kuwapunguzia wakulima gharama ya bei ya soko ya pembejeo hizo ambazo zinachangia kuongezeka kwa gharama za uzalishaji. Pamoja na kutoa ruzuku ya pembejeo, serikali pia imeanzisha mfumo wa stakabadhi ghalani unaotumiwa kuuzia korosho, utaratibu ambao umesaidia kupata soko la uhakika na kuongeza bei ya korosho kutoka shilingi 2,900 kwa kilo moja msimu wa mwaka 2015-16 hadi kufikia shilingi 4,000 kwa kilo moja msimu wa 2016-17. Mheshimiwa Spika, kupitia Tume ya Ushirika, serikali imeendelea kuwahimiza wakulima kujiunga kwenye vyama vya ushirika na vikundi vya wakulima ili kurahisisha kupata mikopo itakayowawezesha kumudu gharama za uzalishaji. Aidha, mwaka 2015 serikali imeanzisha Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania ambayo inatoa mikopo ya muda mfupi miaka 2, muda wa kati miaka 2 hadi 5 na muda mrefu miaka 5 hadi 15 kwa wakulima kwa riba nafuu ya kati ya asilimia 8 hadi asilimia 12. Benki hii imeendelea kutoa elimu ya mikopo kwa wakulima. Kwa hali hiyo, napenda kuwashauri wakulima kote nchini kupitia vyama vya ushirika na vikundi kutumia fursa hiyo.